Fanya.
Daisy hakuwa anajua. Daisy hakuwa angejua. Mimi nilikuwa nafanya ndio mam aachane na huyu mtu, kama mam aachane na huyu mtu. Naye Clinton ashike adabu. Asiwahi chezea watoto wa watu hivyo.
Na sasa
Je, mi siwezi take responsibilities za watu wawili. Alifukuzwa kwao, si ndio? Home akakuja kukaa na mimi, si ndio? Kukaa kwangu ni mi nalipa rent, ni mi nalipa stima, ni mi peke yangu na work hapo, yeye work, si ndio? Now that she's pregnant, pia mtoto anataka nini? Anataka shelter pia, na anataka vitu za kunini, za kukula na za kuvaa, si ndio? Siwezi provide ya mtu mwenye ako tu.
Yes. Hello guys, welcome to the Raf Show. So today niko na Mercy. Mercy amekam hapa hivi na amekam na backup. So sijui kama backup yake ni nani. Mercy, wewe ni nani?
Hmm? Sister yangu.
Sister yako. Mbona hujai tuambia mambo na sis yako?
Nakuanga na sister, huyu ndo nimekuwa naye lately.
Oh, mambo.
Mhm.
Poa sana.
Uko fresh.
Eh,
So wewe ndo sister yake Mercy.
mi ndio sister yake Mercy.
Toka nitoke ama tu sister kiurafiki?
Nitoka nitoke.
Oh, so wewe unaitwa nani?
Triza.
Triza na Mercy. So, Mercy, nini imewaleta hapa kwangu? Unajua leo mmekuja lakini naona mmekuja na huyu ndio bodyguard wako ama nini? Ama huyu ndio security?
Ah, ah, ah.
Kuna vita. Nijue na mapema niite ma security wangu.
Mm. Tafuta mabodyguard.
Haya. So, sijui nini imekuleta lakini hebu tuambie, last time niliwacha kama mmetoka hapa na Clinton. After mimi kupea Clinton 100 akaona ako juu sana, akatoka akaenda akakuachanisha.
Huo kwanza ni mpe 100 akaomoka. Huo ndo natafuta kwanza.
Wewe ndio unatafuta. Si nadhani ulikuwa kwa Clinton.
Namtafuta. Mi sijakuwa na Clinton.
Si mlitoka na yeye?
Tulitoka pamoja, mi nikaenda kwetu. Na kwenda kwetu kuna vitu zimefanyika, nikafukuzwa kwetu, nakaa na sister yangu.
Unakaa na huyu sister yako.
Mm.
Nini hizo zilifanyika yenye hadi umefukuzwa kwenu? Ulipigana ama ulifanya nini?
Hapana.
Ama mzazi alijua chenye imehappen na akakufukuza?
Ah ah. Niko na mimba.
Uko na mimba.
Mm.
Mimba uko nayo. Sasa mimba yenye uko nayo mbona ikakuleta hapa basi mimba yako?
Mimi nimekuja hapa natafuta Clinton.
Kumaanisha Clinton ndo mwenye mimba ama ni nini?
Hapana. Kuna mahali nimesema ni mwenye mimba. Mi natafuta tu Clinton.
Si unajua kama
Kuna maneno tunafaa kuongea na yeye na ndio maana namtafuta.
na huyo Clinton.
Mm.
Sasa mbona usiseme unatafuta your ex husband, unasema tu Clinton?
Huo ni baadaye, sahii ni Clinton. Natafuta Clinton sana. Sijui ni kama hiyo 100 ulimpatia ilimchanganya akaenda.
Clinton no, ati sasa ilimchanganya. Clinton saizi ako mgonjwa.
Akuwe mgonjwa, akuwe si mgonjwa, ni mpaka leo akuje hapa.
Eh, huo ndo tunatafuta.
Wewe ndio mnatafuta. Sasa mi hata mkiniambia mnatafuta Clinton, mimi sasa nitatoa Clinton wapi?
Utamtoa.
So,
Mbona mko mkali?
Utamtoa.
si wewe unakuanga beshte yake? Si mnajua like najua wewe unaweza mpata rahisi.
So huyu ndio best yake.
Mm.
Utamtoa leo.
Sasa mimi nimekuwa best ya Clinton.
Saizi the last ile time tulikuwa hapa na yeye, nani alimuita na mimi naye tukakuja tukaongea?
Nilimuita mimi.
Exactly. So pia leo tunataka utuitie juu natafuta Clinton.
Okay, Clinton mimi saizi siwezi muita maanake Clinton ni mgonjwa.
Ni mgonjwa wapi?
Clinton hawezi tembea.
Yogo ako kwa wheelchair.
Hawezi tembea saizi. Hayuko kwa wheelchair. Last time nilimwacha kama amelala tu kwa kitanda.
Hadi akuwe ni mgonjwa, akuwe si mgonjwa, masikio zitasikia.
Hiyo wheelchair yake hata Mungu nikalisikia maombi.
Anafaa kuwa akuje hapa.
Vile amechezea wasichana wenyewe. Labda Mungu aliona acha akae hapo kidogo. At least apate adabu.
Sasa amechezea nani?
Ah ah, mimi nataka tu kuongea na yeye.
Huyu Clinton anafaa kuje.
Amechezea.
Mi siwezi take responsibilities za watu wawili. Alifukuzwa kwao, si ndio? Home akakuja kukaa na mimi, si ndio? Kukaa kwangu ni mi nalipa rent, ni mi nalipa stima, ni mi peke yangu na work hapo, yeye work, si ndio? Now that she's pregnant, Pia mtoto anataka nini? Anataka shelter pia na anataka vitu za kunini, za kukula na za kuvaa, si ndio? Siwezi provide ya mtu mwenye ako tu hapo na mwenye amemweka mimba ako tu huko nje anatembea vizuri sana na ako proudly nje. Na huyu ni responsibility yangu, I cannot handle. Akuje asikie story ndio tupatane na yeye. Pia mimi leo nataka kumuona.
Sasa hii si mtamaliza Clinton walai.
Hakuna cha kummaliza hapa.
Naona umekuja na sizi yako ni kama uko na ubaya na Clinton.
Sio vita lakini mi nataka tu Clinton like nataka hey.
Lakini sasa nikuulize, wewe ndio ulimpea Clinton hata kama labda unajua vile unaongea ni kama yeye ndio mwenye mimba, yeye ndio mwenye alikupea mimba.
Mi sijasema yeye ni mwenye mimba.
Si wewe ndio uliamua tu kumpea. Si ati alikubaka ama alikufanya nini?
Hapana, mi sijasema ni mwenye mimba. Mi hata nilikuwa nimeolewa. So hata utasemaje ni mwenye mimba na before hata akuwe wangu nilikuwa kwa marriage. So sijasema mahali yeye ni mwenye mimba. Hapana, mi nataka tu kuongea na Clinton. We have a serious thing kuongelelea.
Sasa unajua Clinton hapa kufika hapa sasa unless sasa sijui itakuwaje nikiwapeleka huko, lakini si haionekani picha mzuri mimi nikiwapeleka.
Ionekane picha mzuri, isionekane, tunataka huyo Clinton.
Kwani ni nini watu wajui kumuhusu? Hiyo yenye tukipeleka itaonekana picha mbaya.
No, labda mnaweza enda huko mfanyie Clinton kitu mbaya na unajua Clinton bado ni mgonjwa sasa hivi.
Kwani ai?
Alafu mimi ndo nitalaumiwa na mamake ama watu wa kwao.
So
Siwezi jua mko na intention gani na Clinton.
Hapa hakuna cha kulaumiwa, tunataka kuona huyo Clinton.
sasa mama yake anajuanga mtoto wake ni kijana mzuri. Hakuna kitu mbaya anafanyanga hapa nje like.
Mamake ni kama anajua, mamake anajua, si tajui.
Na kama anajua kitu yote inafanyika na Clinton, si atajua tu anakuanga kijana wa hizo tabia. So hakuna kitu yote atafanya. Hata mwambie atoke amalizane na maneno yake. Ako kwa wheelchair, hawezi tembea, hawezi fanya anything, hawezi move.
Hayuko kwa wheelchair, analala tu.
Exactly. Labda hata anaweza tembea. Labda amekaa tu hapo kwa kitanda anajihave fun tu. Nyinyi mkisema ni mgonjwa.
Mbona nisite Vini? Vini ndiye anaweza tembea, akuje, asikize.
Vini najua mahali anafanya kazi, ndaenda kumtafuta huko. Natafuta Clinton. Huyo ana kazi ana kitu. So unajua kumpata ni ngumu. So mimi natafuta saizi, natafuta Clinton. Nikajua hata mali yako singekuwa hapa sahi, ningekuwa mali yako sahi.
We, mimi sasa sijui hapa niwaeleze aje.
Hakuna cha kueleza.
Kwa sababu hakuna vile kwa hii life hakuna vile unaweza patiana mimba then uko like z.
Hii mzigo ni yake. Nataka kumwachia hadi pia mimi mzigo wangu.
Unafaa tu kutake responsibility ya anything.
Sasa
Utachukua je mdem? Haikukuwa.
kumaanisha Clinton ndo mwenye ball.
Sijasema hivyo. This goes to everyone maybe.
Mimi tayari
Hauwezi patia mdem ball then ati juu mlikuanga apart then umerudi then una expect ati juu utamwambia ako na mimba umwambie ati hapana mimba si yangu. Una expect sister yangu anipee mimba? Una expect na, ne,
No. But sasa sisi ni sisi, eh? Unajua saizi hata kama tuseme Clinton maybe nasema example Clinton akuwe ni ndiye alikupea ball. Obvious tu huwezi sisi haiwezi enda pale kuache kwa Clinton, juu Clinton hana chochote, unaona?
ikuwe ni example, ikuwe si example. Kama ni yake na anafaa kutake responsibility, sijui ni wapi atatoa kazi, sijui ni atafanya, lakini anafaa kutake full responsibility.
Kama alidump bibi yake na mtoto.
Huo ni bibi yake, ndiye alitikia kudampiwa. Hey, mi naye, mi uongo.
Sasa nikuulize, juu naona kama hiyo kitu ni ya Clinton, mbona hiyo miaka yote huku haukupata na bwanako uipate na Clinton?
Mi nimesema ni ya Clinton. Mi sijasema ni ya Clinton. Mi sijasema ni ya Clinton mahali.
So ni nini hiyo unatakia Clinton basi?
Clinton
Unamdai ama? Ama okay, tufanye hivi. Ama nikupeleke kwa mzazi wa Clinton. Yenda.
Sitaki mzazi wa Clinton. Sitaki mtoto wa Clinton, nataka Clinton mwenyewe. Clinton.
Huyo Clinton mnaongelelea hapa ndio simjui na ndio nataka kumjua leo.
Ni mtu mwingine hapo hata sijui anakakaaje. Goja
Huyo sasa akae asikae, huyo ndio nataka kumuona leo.
Huyo jamaa hana chochote na mimi hata sijui.
ana
Akuwe nayo asikuwe nayo, huyu ni responsibility yake.
Sasa hiyo majibu inakaa mtu wenyewe.
huyu Clinton.
Juu sasa kumaanisha sister yako ako na mimba, mnataka kuambia sasa Clinton take your
Hapana.
Sasa hizo ni story zao, yeye na Clinton na whatever mwenye alimweka pregnant.
responsibilities.
Hiyo ni husu. Mimi hapa niko mwenye ako responsible na hiyo mimba achukue responsibility yake akae nayo. Mimi I have my own life to live.
Na mimi siwezi enda kuwekelea burden sister yangu na si ati ni yeye alinipea mimba.
So hiyo haja yako ni sister yako apate place ataishi.
Kwa huyu mwenye alimpea mimba atoke hapo kwako.
Na mwenye alimweka mimba eh. Eh.
Si rahisi, si rahisi.
Sasa unajua we mnanipea kazi ngumu.
Hapa hakuna
Kazi ngumu.
Unajua, unaona anaweza, unajua place Clinton nilimpata ni kwa rafiki yake.
kazi ngumu, ni utuonyeshe Clinton.
Na sasa siwezi jua kama Clinton alitoka
Anaishi kwa rafiki yake hadi kwanza, ana kwake bado.
bado anakuwa, sidhani kama ako na kwake. Sasa unaona huyo mtu mwenye mnatafuta, though vile alikuwa hapo kwa rafiki yake alikuwa hali mbaya. So sidhani kama either tunaweza mpata ama tunaweza mkosa. Unaona? Juu huwezi jua labda rafiki yake amemchukua amempeleka hosi ama amemchukua amempeleka kwao.
Mimi sitaki kujua kwa rafiki yake, mjomba wake ama nani wake.
Wewe unafanyaga nini na watu wenye wana manyumba?
Achana na mimi hata sijui ni sikoje utamuona. Sikukuwa na yeye. Ni brother alikuwa nilikuwa naishi ni vile nilikuwa alikuja kuishi kwa bwanangu.
Hebu muulize huyu sister yako, nini anafanya na mtu kama huyo?
Sasa mimi nilikuwa nifanye nini? Nilikuwa kwa Vini, akaleta brother yake. Akakuja tukaanza kuishi na yeye. Kwanza kuishi na yeye sasa hapo ndo shit zingine zikafanyika. Like mimi hata yeye ndiye alifanya vitu zingine ziharibike kwa life yangu zenye zilikuwa ziharibike.
Sasa hizo shit zilifanyika plus huyo brother yake plus huyo Clinton, mtaenda mpambane mkiwa wote watatu.
Hapana, mimi nakwambia nataka Clinton. Sahi sahi mali yako sijui ataenda kufuliwe ama fanywe nini, sijui unasema ni mlemavu, sijui atembei, sijui afanye nini. Mimi mali yako tu mimi akuje. Nataka kuongea na yeye ama unipeleke mali yako.
Mwasikia vizuri sana lakini mwenye mnataka kwenda kumuona,
Ati anaishi hadi kwa wenyewe. Ana nyumba.
mwenyewe ana tuseme ni kupumua tu anapumua na kuongea anaongea, lakini kwa shida.
Atajua mahali ataenda kupumulia sasa.
Maanake yeye na mtoto sasa hizi hakuna tofauti. Yeye na mtoto mdogo hakuna tofauti.
Na nini ilimfanyikia?
Hata tu akwambie mwenyewe, mimi hapo siwezi kukwambia juu mimi nilimpata kama ako hali mbaya. Sijui kama alipigwa, sijui kama alirogwa.
Huo ni kama labda hata alirogwa. Juu vitu amefanyia watu si rahisi. Mimi nilikuwa nadhani ni mtu mzuri hapo akikuja kuletwa hapo na brother yake tukae na yeye. Nikajua ni mtu mzuri na adabu zake. Kumbe hata na ili ninge brother yake angeniambia vitu zilikuwa zimemtoa kwake.
Na sasa saizi, lakini si saizi ndo najua ku regret wakati ushampea. Unaona?
Ni vile brother yake angeniambia hiyo time brother yake alimleta, angenipe full information kuhusu brother yake. Tungekuwa hapa mahali tuko mimi. Sasa tungekuwa hapa kabisa.
Lakini sasa si isha happen, isha happen. Huwezi reverse.
Ni vile
Wewe umeoleka?
Mimi sijaoleka, mimi najikalisha.
Yeah. Wewe uko kivyako. So sister yako hapa ndo alikuwa ameenda kuoleka na ndio washa break na ku break up na bwanake, ndio huyo ako na Clinton.
nimeshangaa.
Clinton naye ndio huyo. Clinton saizi hata okay, mimi si uko na
Mimi siko na Clinton. Hata sijui kama nishaikuwa na yeye.
mbona si ulipatikana na Clinton?
Wakuwe naye wasikuwe na yeye, watatafutana tu na yeye na wakalishane kwa hiyo nyumba yenye ana.
Hiyo ilikuwa siku moja tulipatikana.
Tuseme wewe ukiona Clinton unaacha huyo huko ama ni nini ndio unasema? Juu
Namuacha na naenda.
Clinton ako kwa rafiki yake unajua.
Unaona kwa rafiki yake huko ndio wataenda wakae.
Huo sasa ati kwa rafiki yake.
Huyo sasa ukimpatia huko nafikiria hivyo,
Acha huo sasa ni nani?
huko ndio unaenda kukaa.
He. Mi hata huo sijui ni nani yaki. Huo Clinton mi aki hata sijui. Sijui kabisa nani alinipeleka.
Unajua wewe umejaribia life yako sasa peke yako juu mlikuwa mnaishi fiti tu na Vini vizuri, si ndio? Na sasa mbona uingilie kwa life ya Clinton? Clinton mwenyewe ni mtu mwenye haeleweki. Ona sasa saizi mzazi ashakufukuza home. Na sasa mzazi wako amekufukuza juu alisikia story yako na bwanako ama alikufukuza juu ya mimba?
Nilikuanga tu unajua wazazi si mtu wa kumwambia ati uko na mimba. Mzazi ni kitu amepitia, so ukianza kuact hapo vile tu unaweza kajiprotect ama ujifanye vile una, atajua tu. Mimi mamangu mimi hata sijui alijuaje niko na mimba. Nikasikia akiniambia na wewe vile nakuona. Ha. So mimi nikajua hapa maisha yangu itakuwa ngumu kwa sababu kama mama yangu ndio nipata mimba na siwezi kaka kwa nyumba yake, ikishanifanyikia hivyo na bwanangu alinifukuza ndafanya tuongee ukweli. Nikaenda kukaa kwa sister yangu. Kukaa kwa sister yangu, sasa sister yangu pia hawezi kaka badeni ya mimi ni kayapo tena ndio huyo mtoto namletea, kuna kitu ndakuwa namsaidia tena, hapana. Sasa sister yangu ikabidi akuje tutafute watu nilikuanga nao. Mimi sasa ndio natafuta Clinton, kuna kenye tunafaa tuongelele.
Tutaenda kwa Vini baadaye. Hapana.
Sawa, mimi acha nikwambie kitu iko.
Mi tu Clinton mali yako tu atafutwe.
Acha mimi sitakuficha, acha tu nikupeleke. Ndio niko 50-50, sijui kama tutampata Clinton.
Mi nipeleka.
Ungekuwa ushaanza safari hadi.
Sawa.
Mimi ni unipeleke.
Tulieni tu, msinipeleke mbio. Naambia tu kitu juu kama mimi ndo mnataka usaidizi wangu, tena mnanipeleka mbio. Haifai mnipeleke mbio. Kitu yenyewe nawapeleka kwa place Clinton nako.
Utatupeleka tu.
Sawa. Mimi niwaache huko muongee na yeye. Ukibaki huko ni sawa pia, haina shida. But Clinton,
Ati akibaki ni sawa? Anabaki.
uko sure?
Mi nimeenda kuongea na yeye na nikimali.
Uko sure hata ukiona place Clinton nako utakubali kuacha sister yako hapo?
Itabidi yeye ndo alijitafutia mwenyewe. Huko ndio atabaki. Mi shida za kujitakia mwiba wa kujidunga
Okay.
Mungu.
ataiponyesha mwenyewe. Na Julia shamwagika haiwezi zoleka, si ndio?
Yeah.
Sasa itabidi tu amepambana na Clinton wake na sijui ni nani huyo mwenye anaenda kuresolve na yeye. Hiyo ni yao.
Mi hapa.
Sasa kama sizi yako pia hakutaki kwake, itabidi umeenda kwa baba mtoto.
Ndatafuta baba mtoto, ndaenda kukaa na bwana wangu.
Yeah, nilimwambia tafute baba mtoto akae na yeye. Atafute.
Lakini mi aki sijui nilijikutaje.
Akae na yeye.
Mi sijui. Mi sijui.
Regrets zinakujanga later na ndio hizo zimekuja. But usijali, Mungu ako na wewe. Mtoto ni baraka, usijaribu kutoa mtoto, unaona? Hata kama utakuta Clinton na Izani na Vini akikukataa, usijali. Tafuta tu place, hustle tu. Itabidi tu umehustle kama sister yako.
Unadhani
Juu umejitakia peke yako itabidi. So, mko ready niwapeleke, si ndio?
mi nataka kuenda saa hii, saa hii, hata ikiwezekana.
Sawa. Sawa. Maanake Clinton ingekuwa kwa sawa ningempigia tu akuja juu mimi huko kwake, huko place yako kwa rafiki yake ni mbali.
Mbali, mbali ni mbinguni.
Lakini ni sawa.
Tutaenda huko.
Mbali wapi?
Huko tunakwenda.
Sawa. So guys, wacha nipeleke hawa kwa Clinton, maanake wanataka kuona Clinton. Nawaambia Clinton place yako hakuna kitu, hakuna usaidizi atatoa. Lakini guys, stay tuned. Twende tukaone Clinton. Tusikie chenye anataka kuambia Clinton, but I guess ni mambo na mimba. Bye.
Nani?
Jose!
We Kli.
We, Jose.
Jose
Ati Jose.
Jose!
Jose ni nani?
nini tena?